Unaweza tuongelesha? Kutuambia tu what really happened. Unaweza tuongelesha?
Mutatuua hapa Nyahururu, mutatuua hapa Nyahururu. Vijana musilale, vijana musilale.
Jana mumesikia kwamba watu wa DCP walikuwa wanatoka kule Gilgil, wakaweka polisi ambao wamevalisha vitu kwa kichwa, wakashambulia msafara wa DCP, wameumiza watu. Leo hii tumeona kwa mtandao wenzetu ambao wameenda kanisani Kisumu kuomba kama sisi, Mheshimiwa Sifuna na Mheshimiwa Orengo, ati sasa wanatuma vijana waende kwa hiyo kanisa waende wawashambulie. Muliona pale All Saints Cathedral, watu wako ndani ya kanisa, majambazi wanatolewa pale, wanakuja wanashambulia watu kwa kanisa. Juzi mmeona tulikuwa kule Kisii, tumemaliza mkutano vizuri, tunaenda kwa ingine pale mahali inaitwa Keumbu. Unaona vijana wakiongozwa na polisi, hata polisi anatupa mawe, wakashambulia sisi. Kijana mmoja amekufa, wengine wako hospitali. Na hii ni serikali ambayo inasema inalinda nyinyi. Na sisi kama viongozi wenyu tukijaribu kuongea tunaambiwa upinzani hamuna ajenda, hamuna sera, nyinyi ni wajinga, nyinyi sijui nini. Mimi nawaomba kanisani mtuombee na muombee nchi. Another 5 years of Ruto presidency itakuwa shida.
Sasa mumeona pale Kisii tumefanya mkutano mzuri kwa Linda Mwananchi. Tunamaliza sasa, tunaelekea Keroka. Tumenyeshewa mawe kwa hiyo town ambayo inaitwa Keumbu. Kijana mdogo ambaye ako na watoto mchanga ambaye ni 40 something years amepoteza maisha yake pale. Sasa leo tunaingia hapa Nyahururu town, hatujui pia kama serikali tena imetupangia watu watupige mawe, lakini tunaomba nyinyi wananchi muendelee kutuombea ili siasa za kwenda mbele ziwe siasa za amani, kwa sababu kama serikali iko na bunduki na sasa tena inataka kutangulia katika kurusha mawe na kufanya maovu ambayo hayastahili kikatiba katika kipindi cha siasa, nani atakayetupigania? Ni nani atakayetupigania? So kwa hivyo wananchi na Wakenya wenzangu, tunashukuru kwa sababu mmetukaribisha hapa ili tuendeleze siasa ya Linda Mwananchi. Huyu William Ruto kumtoa ofisini itachukua movement ambayo inakaribia ama inafanana na ile movement ambayo ilitoa Daniel Arap Moi ambayo ilikuwa inaitwa Rainbow Coalition. Hii Linda Mwananchi, kwa juhudi zenu na kwa mapenzi yenu na kwa maombi yenu, tuipanue. Mliona juzi mzee Maraga ameingia. Tuipanue hii Linda Mwananchi ikue kubwa kabisa, ili 2027 Ruto aweze kuwa one term.
Linda Mwananchi inafuata mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza, inaangazia mambo inahusu kushikanisha Wakenya. Wajua hakuna mtu make application mahali atazaliwa. Mwingine anazaliwa Nyandarua, mwingine Murang'a, mwingine Kisumu, mwingine kule Busia, wengine Mombasa. Sote sisi ni Wakenya. Linda Mwananchi ndio ile vuguvugu imerudisha Wakenya wote pamoja. I believe sisi kama Linda Mwananchi, hii vuguvugu yetu ambayo si chama, ni wabunge, maseneta, viongozi wamesema wao ni one term. Wao ni one term. Na hii Linda Mwananchi Ikiweza kurudisha Wakenya pamoja, inatokana juu zile shida zimekuja hii Kenya yetu, hazibagui Mkikuyu ama Mjaluo. Wakati SHA inaharibika, inaharibikia Mkikuyu peke yake? Wakati wananchi wanalia juu ya affordable housing, ni Mkikuyu tu amekuwa taxed? Ni kila Mkenya amekuwa oppressed.